Ya Wisdom of Books channel ambapo unapata maarifa mbalimbali ambayo yanazidi kuboresha maisha yako ya kila siku. Katika siku ya leo nilikuwa napenda kuongelea asili au binadamu, sisi ni vitu gani hasa, au nature yetu inatutaka tuwe watu gani? Kwanza kabisa watu, kitu cha kwanza ambacho jamii nyingi au watu wengi huwa tunakichukulia kuhusiana na ubinadamu wetu ni kwamba watu wengi huwa tunaamini kwamba sisi ni miili yetu. Watu wengi huwa tunaamini kwamba sisi ni miili yetu, na unaweza ukathibitisha jambo hilo ukiangalia katika maisha ya kila siku. Watu wanahangaika kutafuta chakula kizuri, kula vizuri. Watu wanahangaika kujenga nyumba nzuri. Watu wanahangaika kununua magari makubwa na mazuri. Watu wanahangaika kuvaa vizuri. Watu wanahangaika kutafuta umaarufu. Watu wanahangaika kila siku kutafuta kila namna ambao wanaweza kuifanya miili yao iwe na raha. Watu wanafanya hivyo kwa kigezo cha kuamini kwamba wao ni miili yao. Lakini cha ajabu ambacho kitu hichi kinaweza kikawa hata changamoto kwako, kwamba pamoja na haya yote wanaofanya au pamoja na haya yote tunaofanya, lakini bado huwa tunajikuta haturidhiki. Kutokuridhika huku ni jibu kwamba sisi ni zaidi ya hii miili ambayo tunayo. Na kama ukiwa unafanya vitu vyote hivyo na bado unaona upati riziko la maisha, jambo hilo ni alama ambayo inakukumbusha kwamba wewe ni zaidi ya huo mwili ambao unao. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba je, hadi sasa hivi katika maisha yako wewe maisha yako yana base katika kitu gani? Je, unatambua wewe ni zaidi ya huo mwili ambao unao, au umekuwa ni mtu ambaye bado umefungwa ukiishi katika kuhangaika tu na mambo ya mwili bila kujua wewe ni nani hasa? Naomba subscribe, like, comment na share ili uendelee kupata video mbalimbali ambazo zitaendelea kuboresha maisha yako. Kitu cha pili ambacho kinatukumbusha sisi uhalisia wetu ni kitu gani, ni kwamba namna ambavyo tunaishi au namna ambavyo tunatazama maana ya kuishi ni kitu gani. Na kitu cha pili ni kwamba tunasema kuna tofauti kati ya kuishi tukiwa hatufahamu sisi ni nani na kuna tofauti ya kuishi huku tukiwa tunafahamu sisi ni akina nani. Naweza nikarudia kwamba kuna tofauti kati ya kuishi tukiwa tunafahamu sisi ni akina nani na kuna tofauti ya kuishi tukiwa hatufahamu sisi ni akina nani. Kwa nini? Kwa sababu ukisema kuishi peke yake, hata wanyama wanaishi. Lakini sisi, mtu akikwambia leo hii, akikuita wewe labda wewe mbuzi, au mwingine akikuita wewe boga, au mwingine akikuita wewe mbwa, au mwingine akikuita wewe nguruwe, ni wazi utapatwa na hasira na unaweza ukampiga huyo mtu kutokana na hasira zako zitakavyokuwa zinakuchochea. Lakini katika uhalisia mtu akikuita jina la mnyama yoyote ni lazima utakasirika. Sasa utakasirika kwa nini? Kwa sababu yule mnyama naye anaishi, lakini na wewe unaishi, lakini wewe bado hautakubali kufananishwa na mnyama. Kwa sababu gani? Wewe unaamini ubinadamu wako ni zaidi ya mnyama. Wewe unaamini ubinadamu wako ni tofauti au hauna hadhi sawa na mnyama. Tunaweza tukathibitisha jambo hilo hata tukiangalia katika Biblia. Mungu alivyoumba wanyama, viumbe hai wengine, viumbe wa baharini, samaki, vyote hivyo alivikabidhi au alimpa mamlaka Adamu kwamba ndo avitawale. Kwa hiyo tokea mwanzo tu Mungu mwenyewe ameonyesha kwamba amempa hadhi binadamu ambao hadhi hiyo ni nje au ni zaidi ya mnyama. Ndio maana wewe leo hii nikikuita boga, nikikuita mmea fulani, nikikuita mbuzi, nikikuita ng'ombe, ni wazi utakasirika kwa sababu unajua wewe ni zaidi ya mnyama. Sasa turudi katika uhalisia. Je, kama unakataa kuitwa mnyama, maanake wewe unajijua ni zaidi ya mnyama. Sasa leo hii Unajijua kwamba wewe ni nani? Leo hii unaijua thamani yako? Na kama unaijua, unaiishi hiyo thamani kama binadamu? Kwa sababu twende mbele turudi nyuma, kama ukishindwa kuijua thamani yako, ukishindwa kujua wewe ni nani pamoja na ubinadamu ambao umepewa, unaweza ukajikuta unaishi maisha kama mnyama wakati wewe ni binadamu. Na hapo ndipo wengi tunaweza tukawa tunakosea hadhi ambazo tumepewa. Mungu ametupa hadhi kubwa na tukawa tunaishi bila kuitumia hiyo hadhi. Kwa hiyo muhimu ni kujua kwamba wewe ni nani hasa, ili uweze kuweka utofauti wa kuishi ukijua wewe ni nani na kuishi ukiwa haujui wewe ni nani. Naomba subscribe, like, comment na share ili tuendelee kuwa pamoja. Na kama ni mgeni kwenye channel yangu, basi kwenye link hapo kwenye description kuna video nyingi tu ambazo nimeweka hapo, unaweza ukaangalia ili uendelee kupata maarifa zaidi na zaidi. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.